Amani ipo?
Ipo amani.
Mbona kama umepigwa na butwa pasipo na kwamba hujui lile ambalo lililotokea pale mkoani Mbeya?
Sijapiga na butwa lolote lile. Sijapigwa na butwa.
Anayekutazama hivi sasa anahitaji kukufahamu, jina lako unaitwa nani na wewe pia ni shabiki wa timu gani?
Jina langu naitwa Mzee Kamikaze hapa.
Mzee wa Kamikaze. Ni msanii wa Bongo Flava ama?
Sio msanii.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi Yanga.
Leo mpira umeutazama Simba dhidi ya Ihefu. Mchezo kwanza uliutazama kwa jicho la ngapi?
Mchezo mzuri tu amecheza. Timu zote zimbili zimecheza mchezo mzuri. Ila Ihefu ingikopo tangu mwanzo, angikopo anacheza mpira mzuri, anashambulia vizuri, angepata ushindi. Sema ngoma kipindi cha pili ndo amegeukia.
Ubora wa mshambuliaji wao Gian Otto Haaland Baleke, wewe kwako umelipokea vipi hili?
Mzuri mzuri. Nimempokea mzuri kwa sababu shabiki naacha hapa. Mzuri. Mzuri sana.
Unaweza ukasema yeye na Fiston Kalala Mayele bora huyu Baleke, Mayele anasubiri.
Mimi nataka niangalie siku akicheza na mimi ndo nitajua. Ndo nitatoa uzuri. Kwa sasa hivi siwezi katoa uzuri kwa sababu hajanifunga mimi. Mayele kaifunga Simba.
Lakini wanasema kwa Mayele
Kaifunga Simba, huyu hajaifunga Yanga.
kwa hiyo
Huyu akiifunga Yanga nitampa sifa zote. Nitamvalisha vyeo vyote nitamvalisha. Lakini kwa sasa hivi siwezi kumpa sifa hiyo. Kwa sababu anacheza na kina nani?
lakini
Mabeki gani anaocheza nao? Kwa hiyo siwezi kumpa sifa.
Mabeki hawa hawa waliokufunga wewe pale Mbarali mkoani Mbeya, Ihefu dhidi ya Young African, ulifungwa 2-1 katika uwanja huu huu ambao Simba leo wamepata ushindi wa magoli mawili.
Sawa, huo ndo mpira ulivyo. Mpira ndo ulivyo huo. Unaweza ukaenda ukafungwa kaja mwenzako akashinda, ndo mambo ya mpira.
Unahisi leo Simba ilikuwa bora eneo gani?
Simba leo bora kwa eneo leo ilikuwa mbele tu.
Ilikuwa mbele.
Mbele tu. Simba ilikuwa pazuri mbele, so nyuma la kati. Mbele tu.
Kuna mchezaji kiungo mkabaji wa Simba wamemsajili pale Mohamed Sawadogo, inaonekana bado linaendelea kuwa gumzo hili na bado anaendelea kuwa kudhihirisha.
So bado yule mbovu. Mbovu aachwe pale. Aachwe Simba na kule la bure wewe.
Aachwe Simba.
Aachwe siku akimweka yule pale kati akicheza na Yanga, hatakoma.
Unahisi huyu Sawadogo ubovu wake labda uko wapi? Ni hali ya hewa au labda ni viwanja?
Yaani so achangamke, achangamke. Kama mtu anaumwa ile pepe punda sijui nini, yani achangamke. Akishika mpira mpaka wapenzi wa Simba ndio wanamsukuma. Yani achangamke saa dogo.
Neno lako moja kwa Sawadogo.
Mimi sina neno lolote, mchezaji mbovu ndio na neno gani sasa?
Kumshauri labda.
Siwezi kumshauri chochote, niko mbali naye. Niko mbali naye, sipo Msimbazi.
Asiku binadamu tukisoka soka.
Sasa mimi nitamuona wapi nimshauri?
Hapa hapo nazungumza na waandishi.
Basi nipatie namba za simu nimshauri.
Wewe ongea neno moja wanakutazama na hivi sasa.
Mimi namuona mbovu Simba muache.
Kwa hiyo ushauri wako ni mbovu wa muache tu.
Mbovu amwache anakula ila bure, hana lolote.
Sio kusema labda wampe muda wamuongezee muda.
Hamna kumpa muda. Hamna kumpa muda. Sijui wenyewe labda. Lakini kwa mimi hamna kumpa muda.
Unaiona Simba tarehe 16 anaenda kukufana vibaya katika uwanja wa Benjamin William Mkapa.
Siwezi, silijui la kesho. Hilo la kesho ulolisema.
Lakini Simba unaiona wapi?
Simba nimeona leo, siwezi kaiona tena kesho. Kwa hiyo kesho mpaka nilale niamke.
Ni timu ya aina gani kwamba
Timu ya kawaida. Sasa mimi sishapiga sana Simba, si timu ya kawaida.
Lakini si hata yeye alikupiga sana.
Simba hawezi kunipiga kwa sasa hivi, namchezea mchezo wa draft. Anaweza kanifunga nikiona ngoma ngumu simfungi, nacheza mchezo wa draft natoa sare.
Kwa hizo ndo mbinu zenu hizo.
Ndio mbinu zetu sasa hivi.
Kwamba ukiona hapa mali amekuzidi,
Tukiona ngoma ngumu kingi tunaua sare. Biashara imeisha.
kwa mnapiga pasi nyingi, mwisho wa siku
Ndio kawaida yetu, tuna basi sare. Tukiona tukishindwa tunatoa sare.
kama ile mechi iliyopita msimu ule.
Kama ile iliyopita.
Mwisho wa siku mkatoa sare.
Tunatoa sare.
Kwa hiyo kwa maana hiyo kwamba Simba ilikuwa bora siku ile.
Simba yeye anakopo bora, Simba na Yanga kila siku mtu hawezi ukategemea ukamkuta Simba kawa bora au Yanga kawa bora. Michezo yenyewe kwanza inachezwa nje ya uwanja. Kamati za ufundi wenyewe wanasema.
Kamati za ufundi.
Unaweza ukaona timu mzuri kama mbovu tu. Ndio zilivyo Simba na Yanga.
Kwa hiyo unaona mechi hii ni mechi
Usione leo kama Baliki kapata magoli, siku atakapo magoli yenyewe yaone, alafu anarusha kidole anaomba kutoka.
anaomba saba.
Unakumbuka Mwalimu Aspoko alitembea na rungu. Alitembea na rungu Mwalimu Aspoko, na kumbukumbu hiyo.
Na
Akanatafuta Chama na mwenzake nani?
nani?
Na Bwalya, Chama na mwenze Bwalya akanatafuta na rungu, ukiona na apiga. Ndio mipira Simba na Yanga ilivyo. Kwa Simba na Yanga tuiache, tutongelee kama hizi ndio tunaona udali wa wachezaji nini. Lakini sio Simba na Yanga.
Neno lako moja labda kwa ushauri kwa mshambuliaji wa Simba. Unahisi kwamba Simba wamempata mshambuliaji ambaye walikuwa wakimtafuta muda wote?
Wamempata mzuri, lakini sasa kuna makosa yametokea. Mimi nilikuwa sijui, nasikia vijana hapa naongea mchezaji wenyewe kwa mkopo yule.
Ni kweli kwa
Basi engineer anaenda TP Mazembe. Hatuwezi kumwachia Simba, atatuletea madhara.
Umesema?
Engineer anaenda TP Mazembe kumalizana nao kule.
Yaani bosi wa Yanga anaenda timu Mazembe.
Bosi wa Yanga anakwenda. Mo akitia hela, Yanga anatia hela, akitia hela injinia anatia hela, tutajua mwisho wake wapi, lakini lazima abebwe tu.
Kwa hiyo kwa tafsiri hii unasema kwamba injinia inabidi amsajili Baleke tena.
Amsajili mzuri yule.
Aende Yanga.
Mzuri, sio kumchekea chekea. Yule mzuri.
Huo ndio ushauri wako.
Ushauri wangu, lakini kwa ajili ya kwa mkopo hata mimi nimepata matumaini, hatuwezi kumwacha. Tunamfuata kule.
Kwa sababu ya mkopo.
Kwa sababu ya mkopo, kwa sababu mkopo wao kweli, lakini mkopo si tunakaa chini tunaongea. Basi tushamaliza.
Lakini Baleke ni mchezaji mzuri.
Mzuri sana.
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 Zaidi ya Mayele.
Ya Mayele siwezi kusema hivyo mpaka anifunge.
Mpaka kufunge. Ni mzee wangu huyo. Mzee wangu, habari za uzima?
Sawa, mimi mambo mpira sijui bwana.
Mpira hujui? Wewe shabiki wa timu gani bwana?
Mimi sina timu.
Una timu? Sio Azam, sio Simba wala sio Young Africans.
Wewe uko wao wadau huko.
Inaonyeshwa kidole hapa. Ndugu vipi?
Sawa, kwema.
Amani ipo?
Kwema kabisa.
Anayekutazama hivi sasa anahitaji kukufahamu. Jina lako unaitwa nani?
Mimi naitwa Selemani Ali Mkonga.
Suleiman Ali Mkonga.
Mkonga.
Mkonga. Wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi ni shabiki wa Simba.
Ni shabiki wa Simba. Simba leo umeitazama?
Nimeitazama vizuri tu.
Umeiona ubora wa Simba ulikuwa eneo gani?
Ubora wa Simba kulikuwa kwanza
Ni kutoka Highland Estate, uwanja wa Ihefu huko. Dakika 90 zimetamatika kutoka uwanja wa Ihefu mkoani Mbeya Mbarali, na si wengine wekundu wa Msimbazi wakiendelea kupiga mwingi, wekundu wa Msimbazi wakiendelea kuwasha moto katika dakika 90 za mchezo huo. Jean Otto Haaland Baleke bado anaendelea kuwasha moto. Ndugu, habari za uzima?
Bwana shwari mwamba. Vipi mzee?
Amani ipo?
Alhamdulillah.
Si mwingine ni Baleke yule yule.
Nashukuru kwanza rudia tena.
Anaitwa Jean Otto Haaland Baleke.
Haaland Umemaliza. Sasa mimi naongea nini? Umeshamaliza mzee.
Ubora wake huu unachagizwa na nini labda?
Bwana yule jamaa yule kwanza, cha kwanza tunamshukuru sana Mungu kwa sababu Simba tumeteseka sana kupata forward kama yule. Namba 9 tulikuwa tumeshaisha. Huyu mtoto kaja, kwanza kumbuka na miaka 24 mpaka sasa hivi. Bado mdogo sana. Kwa sisi tuliomfuatilia kutoka muda mrefu. Huyu jamaa kachukua 2018 alichukua kiatu mbele ya Mayele. Unaelewa? Bado mtoto mdogo kabisa kachukua kiatu mbele ya Mayele. Kaja hapa Tanzania siku aliyosajiliwa, yani Simba wanamtangaza, Mayele mwenyewe akatweet kama amepata mtu. Mayele mwenyewe, sio mimi, Mayele. Kwa hiyo mimi nashukuru kwa hilo kumpata binadamu kama yule, kaja anafanya kazi anayoagizwa.
Ulitegemea leo Simba kupata ushindi wa magoli mawili mkoani Mbeya?
Mimi leo rotation aliyofanya kocha, lakini endapo mimi kwa mechi iliyocheza leo pale, endapo yule kocha leo angetia tufulu mziki angalau kidogo, tangaa wawili Chama, Saido, angalau tu amsaidie huyo jamaa. Leo alikuwa nakufa chuma 5 6 tena pale pale.
Lakini katika uwanja wa Highland pale mkoani Mbeya alikufa Azam, alikufa Young African, alikufa KMC, lakini leo kwa Simba imekuwa rahisi kama vile watu ambao wasingekuwa walivyotegemea.